Asifiwe sana.
Amen.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mama Salome Ulimwengu. Tumekuwa naye kwa siku kadha kadha, tumebarikiwa uwepo wake. Leo ni siku ya mwisho wa semina yetu ya Anza Mwaka na Bwana, lakini kuna neno fupi kutoka kwa mama. Mpigie Yesu makofi anayostahili.
Yes, amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura yake ya 37 na mstari kuanzia wa 3, mstari huu unasema, wakamwambia Hezekia, asema hivi, hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri, ambayo kwa hayo mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai na Bwana Mungu wako, na atakayemkemea maneno aliyoyasikia, basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiaogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Baba, libariki neno hili kafanyike afya katika roho zetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Neno hili tumelisoma wiki iliyopita. Bwana anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuwazaa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Napenda ule mstari wa 7, anasema tazama nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto wako tayari kuzaliwa.
Ndiyo.
Mama amekwenda kliniki, sawa. Ana mwezi wa kwanza, sawa.
Ndiyo.
Ana mwezi wa 4, sawa. Ana mwezi wa 6, sawa. Ana mwezi wa 9. Wamama wajanja huandaa tayari vitu vya watoto watarajiwa. Wengi wetu hununua nepi wakati ule. Wengi wetu hununua taulo za watoto. Wengi wetu hununua vitanda vya watoto. Hujiandaa kwa ajili ya mtoto mtarajiwa.
Yes.
Cha ajabu, inaambiwa nguvu ya kuzaa mtoto hakuna.
Hey.
Nakumbuka kijijini nilikozaliwa mimi, wakati niko mdogo, wamama hujifungulia majumbani, na wanaowasaidia mama kujifungua ni wabibi wazee.
Ndiyo.
Wale wabibi niwaona ni wakatili. Binti anapokataa kusukuma mtoto wanamfinya, wanamchapa, lakini kumbe alikuwa anaokoa uhai wa mtoto.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ikitokea msichana umeenda kujifungua ukaua mtoto, kijiji kizima kinakusema, unakaa ndani kwa aibu. Alishindwa kusukuma mtoto, aliua mtoto wake miguuni pake. Wengine hupewa talaka, wengine huachika.
Ndiyo.
Anasema mwanamke gani huyu ameshindwa kusukuma mtoto? Mtoto alikuwa mkubwa, ana kilo 5, ana kilo 6, lakini amefia miguuni pake kwa uzembe wake, kashindwa kusukuma mtoto. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa Bwana anasema kupitia kichwa cha mtumishi wake, watoto wako tayari kuzaliwa, nguvu ya kusukuma hakuna.
Ndiyo. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu haipo.
Ndiyo.
Bwana yuko tayari kutenda kazi. Bwana yuko tayari kuokoa, yuko tayari kuponya.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini watu hawako tayari kumtumikia Bwana. Wana sababu kadha wa kadha. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Leo ni siku njema, ni siku ya habari njema.
Yesu. Amina.
Leo ni siku ya kutiwa nguvu.
Yes, mama. Hey.
Baseremekatorabakatabaka. Leo ni siku ya kutiwa nguvu, ni siku ya kupewa uweza.
Ina. Yes, glory.
Utazaa, nasema utazaa, nasema utazaa, nasema utazaa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Maana hizo nguvu si nguvu za maharagi, si nguvu za ubwabwa, sio nguvu za pilau, ni nguvu za aliye juu.
Hey. Yes. Ndio.
Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina. Yes, Lord. Hey.
Bikira Maria akaambiwa utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za aliye juu zitakufunika. Bwana asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Nataka nikuambie mchana wa leo kuna nguvu za Bwana zitakufunika, zitakutembelea.
Jina la Yesu.
Arabaka sakatorebakatamakaraba.
Yes, Lord.
Umekuwa ukiomba sana, lakini ghafla maombi yamekatika. Ghafla hauwezi kuomba tena, hauwezi kufunga tena, hauwezi kutoa tena, hauwezi, hauwezi, hauwezi.
Hey. Jina la Yesu. Hawezi.
Ulikuwa mwimbaji mzuri sana, ukiimba roho anashuka, ukiimba watu wanapona, ukiimba mambo yanakuwa mazuri, huwezi, huwezi tena. Nataka nikuambie chapter mpya imefunuliwa mchana wa leo. Mchana wa leo kuna chapter mpya imefunuliwa. Nguvu za aliye juu zitakushukia, nguvu za aliye juu zitakushukia. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ule mstari wa 7, mtumishi wa Mungu Stanley amesoma mstari wa 7 pale, anasema wa 7, tazama nitatia roho.
Akasema, tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
Amina, amina. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Anasema tazama nitatia roho. Aberi bakasakata makoraba rebakata. Anasema nitatia roho, halafu kuna uvumi utakuja, halafu utarudisha hao maadui, utarudisha hayo mapepo, itarudisha hiyo mizimu iliyokuandama mpaka kwenye nchi yake mwenyewe. Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, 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 yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina. Hey.
Kuna vitu haufanyi wewe. Wewe unaomba, Bwana anafanya.
Yesu.
Wewe unaomba, Bwana anafanya.
Ina. Yes, mama.
Wewe unaomba, Bwana anafanya.
Hey.
Ninasikia uvumi leo.
Jina la Yesu.
Ninasikia uvumi leo.
Yes, mama.
Ninasikia uvumi leo. Uvumi unavuma leo.
Hey. Tayari, tayari.
Basaka makata makorabake.
Hey. Yes, mama.
Ribasakata makoraba.
Ndio.
Ninasikia uvumi leo.
Yesu.
Uvumi wa baraka zako.
Tayari.
Nasikia uvumi leo.
Yes, mama.
Uvumi wa uzima wako.
Tayari.
Nasikia uvumi leo.
Jina la Yesu.
Ndani ya tumbo la mwanamke, mwanamke asiyezaa.
Kwa jina la Yesu. Tayari.
Nasikia uvumi leo.
Inatokea.
Nasikia uvumi leo.
Yes, mama.
Nasikia uvumi leo. Kwa mtu mwenye pressure, nasikia uvumi leo.
Unatokea. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa mtu mwenye kisukari, nasikia uvumi leo.
Hey. Tayari.
Unavuma, unaondoa huo ugonjwa, unaupeleka mahali ulipotoka.
Yes. Tayari. Kwa jina la Yesu. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Ukiingia kanisani, chochote chaweza kutokea.
Hey. Ndio.
Chochote chaweza kutokea.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wale watu wa korofani wanasubiria Roho Mtakatifu, akasema ghafla ikatokea uvumi.
Hey. Yes. Ghafla.
Ghafla.
Hey.
Leo naona kuna mambo ya ghafla. Naona kuna mambo ya ghafla.
Ghafla. Yes, mama.
Kuna mambo ya ghafla.
Yapo.
Ghafla utatubu wewe. Ghafla unamgeukia Mungu wewe.
Yanatokea. Ghafla yanatokea.
Ghafla, ghafla, ghafla.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey. Yes, glory.
Akasema ghafla.
Ghafla.
Ebasete makori makasakatama ribekera makasakatabaka ribakatamakaraba.
Hey. Ndio. Yanatokea. Yes.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Hey.
Usijitumainie mwenyewe.
Yes.
Usitegemee mwenyewe, usitegemee akili zako wala nguvu zako wala uweza wako.
Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Kuna nguvu ikitoka juu, kuna nguvu ikishuka, kuna nguvu ikiachiliwa, mambo yako yanageuka, mipango yako inageuka.
Yesu aliye hai. Zipo. Zipo. Yesu.
Hiyo nguvu leo imeachiliwa, hiyo nguvu leo imeachiliwa.
Yanabadilika. Ipo. Yes, mama.
Kuna mambo yanabadilishwa katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinageuka.
Itatokea. Yanabadilika. Yanatokea.
Abasekeramakatabako ibasakatamakarabakata.
Yes. Hey. Tayari.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Nimewaambia wiki ile na mtumishi wangu akarudia, lazima uwe mwanafunzi wa Yesu.
Hey. Yes. Amina.
Kanisani hatuhitaji waliokomaa, waliokomaa waende.
Ndio. Yes.
Tunahitaji wanafunzi, watu wa kujifunza kutoka kwa Bwana wao, kwa kuhani wetu mkuu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes, mama.
Akasema Yesu alilia, akasema kwa vile alivyokuwa mcha Mungu akasikilizwa, lakini alilia.
Yesu. Ndio.
Kiko wapi kilio chako mama?
Yes.
Unaliliaga wapi wewe? Unaomba vitu vizito vitu, lakini unaliliaga wapi? Bwana asifiwe. Wakati mimi naokoka niliwaambia nimeingia dini ya kulia.
Amina.
Ha! Yalikupata mambo, nikasema jamani, ile dini ya kulia ndio nimeingia huko.
Yes.
Nilionekana kituko, mtu wa ajabu, lakini huyo ndiyo Bwana.
Yesu.
Akaleta uvumi ndani yangu, akaleta upepo ndani yangu, akaweka nguvu ndani yangu, akaweka upepo ndani yangu, vitu vikabadilika, mambo yakabadilika.
Ndio. Uvumi zikaja zote. Hey, imebadilika kwa jina la Yesu, zitabadilika.
Naona badiliko ndani yako wewe, naona badiliko ndani yako wewe, kuna badiliko ndani yako.
Yes, glory.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey, amina.
Hatuwezi kuja kukaa kushinda hapa kiasarasara.
Yes. Ndio.
Hapana, hatushindi kiasarasara.
Hey. Hapana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeambiwa, mimi nimeshika hiyo sana, ili tukue, ili tumee, tuwe katika udongo.
Yes.
Bwana asifiwe. Tuwe katika udongo mzuri.
Amen.
Kumbe kuna udongo mbaya.
Ndio. Hey.
Ukipanda kitu mchangani, kwenye mdongo wa kichanga, kuna baadhi ya mazao yanaota huko kwenye mchanga, lakini udongo wenye rutuba mzuri hukubali zao lolote.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ninaona asubuhi ya leo umekaa kwenye udongo mzuri, kwenye udongo mzuri, kwenye udongo mzuri, kwenye udongo mzuri.
Leo. Yes. Ndio mama. Udongo.
Biblia inasema mpanzi akaenda kupanda,
Yes.
mbegu nyingine zikaangukia kwenye mwamba, nyingine kando ya njia, nyingine kwenye miamba hazikumea.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuanzia leo na kutoa kando ya njia, na kutoa kando ya njia kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu unatoka kwa jina la Yesu.
Ukae kwenye njia ambayo njia neno la Bwana.
Yes, mama. Hey.
Kaa kwenye neno, kaa kwenye neno, utapokea uzima.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba.
Amina. Ndio.
Mwamba ni hakuoti kitu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mwamba hauoteshi kitu.
Yes.
Labda pembeni mwamba kwenye jiwe, inabaki kuwa jiwe tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikae kwenye jiwe, usiote kwenye jiwe.
Yes, amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumekuwa na semina nzuri ya baraka sana.
Yes.
Mimi nimebadilika. Nimesikia uvumi ndani yangu, nimesikia uvumi ndani yangu, nimegeuka tena, nimebadilika tena.
Badiliko.
Niko kivingine tena. Mimi sisomeki, sisomeki, sisomeki. Hata wewe usisomeke kwa jina la Yesu. Hata wewe usisomeke. Adui akija na mbinu hii anakuta una mbinu hii, akija na mbinu hii wewe una mbinu hii, maana unapokea nguvu kutoka juu. Abesete makora bakatama. Nisikie makofi ya watu ambao wamepokea nguvu, wamepokea uweza, wamepokea mamlaka.
Yesu.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Na mama. Yes.
Hatuji kanisani kama desturi.
Ndio.
Tumeambiwa, niseme nisiseme, kuna taratibu za kitaasisi.
Sema. Hey, ndio.
Taasisi ina taratibu zake.
Ndio.
Mwili wa Kristo
Yes.
una taratibu zake.
Ndio mama.
Mwili wa Kristo Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe sio taasisi. Ukitembea na taasisi unakufa, unazikwa, lakini ukitembea katika mwili wa Kristo hautakufa wewe, hautakufa wewe, hautakufa wewe. Maana mwili wa Kristo, Kristo anaishi ndani yake. Kristo ndio kichwa. Kariakoo uko na Kristo, Manzese uko na Kristo, Tandale uko na Kristo, ukienda huko na Kristo. Unaanzaje kushikwa na mapepo wewe? Yanapitia mlango gani? Leo unapokea nguvu kutoka juu. Unajazwa uwezo kutoka juu.
Yes.
Utasema hapana kwa shetani, halafu utasema ndio kwa Bwana. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Wakati huu ni heshima yangu. Inua maombi yako yale 13 mbele za Bwana. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi, haufananishwi. E Bwana, tukulinganishe na nini e Mungu wa Israeli? Matendo yako ni makubwa, uaminifu wako ni wa ajabu e Bwana. Tumekaa mbele zako Mungu siku hizi nne, umesema nasi e Bwana. Mbele yetu kuna mahitaji Bwana, tumeandika mambo 13 e Bwana. Sante maana Mungu wewe haulinganishwi, haufananishwi e Bwana. Kila mmoja e Mungu aliyeinua maombi haya, wengine hawakuandika, wameandika kwenye vibao vya mioyo yao. E Bwana, kutana nayo e Bwana. E Mungu kawatendee, e Mungu kawajibu. Biskama katerobo kama saka rebakata makoris kama kata. Mfumo wa dunia unasema haiwezekani, haiwezekani binti huyu kuolewa, haiwezekani mama huyu kuzaa, haiwezekani mtu huyu kupona, haiwezekani mtu huyu kuinuka. Lakini Bwana, ndani ya mwili wako e Bwana, unasema kwa kupigwa kwako Bwana tumepona, tumepona, tumepona roho zetu, tumepona nafsi zetu, tumepona miili yetu. Baba, asante maana kwako hakuna jambo lisilowezekana. Mtizame binti yule, mama yule, kijana yule, Baba mwangalie mzee yule, yale ambayo ameandika ndani ya moyo wake, Mfalme wa amani ukayatende kwa jina la Yesu. Na kila kizuizi chochote kabaseka mako tamakayaba rebeke seketa makaramaka, kila kipingamizi chochote kikaondoke kwa jina la Yesu, kikaondoke kwa jina la Yesu, kikaanguke kwa jina la Yesu. Kila aina ya ukuta ukaondolewe sasa, ukaangushwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu, watu hawa wameelekeza mioyo yao kwako,
Ndiyo Bwana.
hawana Mungu mwingine Bwana, hawana msaada mwingine Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Ukatende Mungu wa Israeli, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, ukafute machozi yao Bwana.
Tenda Yesu. Tenda Bwana. Asante Yesu.
Kuna mtu yuko mahali ameshindwa kutoka kabisa.
Ndiyo Bwana.
Baba, nyosha mkono wako wenye nguvu, wenye uweza, ukamtoe huko kwa jina la Yesu.
Oh Yesu. Jina la Yesu.
Katika mashimo ukamtoe huko kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Rabakata masaka yebakata makoribakata.
Asante Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Asante Yesu.
Sante kuwatendea mema.
Ndiyo Bwana.
Sante maana mioyo yao ameelekeza kwako.
Ndiyo Bwana.
Sante maana Bwana umetenda. Umesema yeye tunayoyaomba tuamini tumeyapokea. Na mchana wa leo tumepokea afya njema, tumepokea uzima ndani ya roho zetu, uzima ndani ya miili yetu, uzima ndani ya kanisa lako, uzima.
Jina la Yesu.
Ninaona uzima, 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 uzima. Baba, asante kwa uzima huu. Roho Mtakatifu wa Mungu, fanya ibada isiyokoma ndani ya mioyo yetu. Tuishi kwa tahadhari kubwa na unyenyekevu mkubwa, e Bwana, maana wakati wowote unarudi kulinyakua kanisa. E Mungu, tusaidie tukae kwenye njia iliyo sahihi inayokupendeza wewe, e Bwana. Tunakutukuza Bwana Yesu. Asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu imetendeka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina. Mimi ni muumini wa hapa Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Tumejifunza mambo mengi sana. Tumepata semina pia kujifunza neno la Mungu. Tumejifunza mambo mengi sana. Ibada ya leo tumebarikiwa. Tulikuwa tumepata nafasi ya kuandika mahitaji 13 ambayo mtumishi wa Mungu Rose alikuwa ameyatoa. Kwenye maombi hayo tumepata kuombewa maombi hayo ambayo maombi hayo yamepata kubarikiwa na mtumishi wa Mungu, na ninaamini kwamba yanaenda kutimia kwa kila mmoja ambaye ametoa hitaji lake.
Naitwa Mrs. Mary Mugolozi, mzee wa kanisa la Mlima wa Moto. Napenda kushukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa nzuri, ilikuwa na upako, ilikuwa na maneno ya Mungu, neno la Mungu lililosimama, neno la Mungu lililokuwa hai. Tumekula kwa kweli kiroho, tumeshiba. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina naitwa Maria Joseph Nyeo, nina abudu Mlima wa Moto. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tumemwona Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Yusta James Mihafu, ni mshirika wa hapa Mlima wa Moto. Nipo hapa kukuelezea habari za ibada ya siku ya leo. Kwa kweli Jumapili ya leo tumemwona Mungu kitofauti, ikiwa ni siku yetu ya 4 ya semina yetu ya kuanza mwaka na Bwana. Tumeona watu wengi wakifunguliwa, tumeona Mungu akiwatumia watumishi wake kwa kiwango cha tofauti sana. Kwa kweli ibada ya leo niwaambie kwamba ilikuwa ni ibada ya fire. Sisi kama washirika wa Mlima wa Moto tumemwona Mungu akiwatumia watumishi wake. Mtumishi wetu Mama Rosemary Joseph Mgetta amezungumzia habari ya kufunguliwa, akazungumzia habari ya kutoka kwenye vifungo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeona Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu. Watu wengi wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo. Watu wengi wamepokea baraka. Na kulikuwa kuna maombi 13. Kwa hiyo hayo maombi mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wameandika maombi yao. Hata hivyo bado tunaendelea kumsihi Mungu aendelee kutenda kwa ajili ya mwaka huu 2022.
Haleluya. Napenda kuiongelea ibada ya leo Mlima wa Moto. Ni ibada iliyokuwa na mafunuo ya ajabu, ni ibada ambayo Roho Mtakatifu na kabineti ya mbinguni imehudhuria. Tumebubujika, tumeogelea, na zaidi ya yote tumeona ishara na miujiza ikitembea. Tumefundishwa kwa habari ya kuzama ndani ya kina kuhusu kumtafuta Mungu. Unajua Mungu anapatikana pale unapomtafuta kwa bidii, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kutafuta uso wa Mungu. Hivyo leo tumekuwa na ibada ya tofauti sana chini ya mafuta ya Bishop wetu Rosemary Mgetta. Ilikuwa ni ibada ya ajabu na yenye mafunuo ya tofauti. Tumeondoka tukiwa tumejaa nguvu za rohoni. Na ibada hii ilikuwa ni ibada ambayo kila aliyehudhuria leo Mlima Moto hakika hajatoka kama alivyoingia.
Na mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Dave Chazi. Tunamshukuru Mungu kwa neema tofauti siku ya leo, Jumapili ya leo. Hakika imekuwa ni ibada ya tofauti sana, ibada ya kubarikiwa. Imekuwa ni hitimisho la semina ya Anza Mwaka na Bwana. Tunamshukuru sana Mungu kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto chini ya mbeba wetu, maono yetu Askofu Rosemary Mgetta. Hakika Mungu amemtumia kwa viwango vya tofauti.
Tunamshukuru sana Mungu, ibada imekuwa ni nzuri ya ubarikiwa. Tumeona watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameingia mahali hapa walikuwa hawawezi, watu wengi walikuwa ni wagonjwa, lakini kupitia madhabahu, kupitia Mlima wa Moto chini ya askofu wetu, watu wengi wamefunguliwa. Ibada ya leo hakika imekuwa ni ya baraka sana sana. Tumemwona Mungu akimtumia bishop wetu pamoja na wachungaji wasaidizi, jopo zima watendakazi wa Bwana kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli, ibada imekuwa ni ya tofauti sana, ibada ya kubarikiwa, ibada ya viwango vya tofauti. Yaani hii ilikuwa ni funga mwezi, funga mwezi. Ibada ilikuwa ni nzuri nzuri sana, watu wengi wamebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lilian Kabate. Mimi ni mshirika wa hapa Mikocheni B Assemblies of God. Nimekuwa mshirika wa hapa kwa miaka mingi na nimeona Mungu akitenda maajabu katika kanisa hili. Mimi ni mshirika hapa wa miaka kama 7. Katika ibada ya siku ya leo nimeona Mungu mwenyewe akionekana, uwepo wa Roho Mtakatifu toka katika sifa mpaka ibada kuu. Nimeona jinsi ambavyo Mungu akimtumia mtumishi wake Bishop Rose Mgetta katika ibada hii. Nimeona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiponywa na kuokolewa. Hata kulikuwa na semina ya Anza Mwaka na Bwana. Nimeona Mungu akimtumia mtumishi wake kutoka Kivule ambavyo amekuwa ametufundisha neno vizuri. Ametufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kusoma neno kila siku na tutumie muda wetu vizuri kwa ajili ya kusoma neno. Tusiwe tunakaa asubuhi mpaka jioni bila kusoma neno vizuri. Kwa hiyo hata mimi neno limenigusa sana. Kwa hiyo nimeona jinsi ambavyo Mungu amewatumia watumishi wake wote siku ya leo. Ibada imekuwa njema, ni ya baraka. Nami nawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kuponywa na kuokolewa na kufundishwa neno vizuri waje hapa Mikocheni B Assemblies of God kwa mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgetta. Waje wahudhurie, kuna ibada nyingi tu, kuna ibada za Jumatano, kuna ibada za Ijumaa, pia kuna ibada za katikati ya wiki za mikesha. Jumatatu kuna mkesha wa vijana, Jumanne kuna mkesha wa wainjilisti, Jumatano kuna mkesha wa mama, Alhamisi kuna mkesha wa baba na Ijumaa kuna mkesha wa watu wote. Basi kila siku kunakuwa na ibada. Kama mtu una tatizo lako, uje hapa Mikocheni B Assemblies of God, na hapa utapata kila kitu ambacho unahitaji: uponyaji, kufundishwa neno la Mungu, kuna masomo yale ya masomo ya awali, wale ambao wanaokolewa kwa siku ya kwanza. Kwa mimi nawakaribisha watu wote waje hapa Mikocheni B Assemblies of God, kuna masomo mazuri. Kwa maneno hayo namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu, ninasali Mlima wa Moto Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili, kwa maana amenipa kibali cha kuwepo nyumbani mwake. Leo ibada ilikuwa njema na yenye kufundisha na yenye kujenga. Mafundisho ya leo yalikuwa ni mazuri sana, maana alikuwa ananifanya mimi mwenyewe kuielewa Biblia in deep. Maana mimi si kitu unachofundishwa kinachotoka ndani ya Bible kinakufanya wewe kujijua wewe ni mtoto wa nani, inabidi ukae kwenye msingi upi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ilikuwa ni ibada nzuri na njema inayovutia na inayopendeza, kwa maana ni mafundisho sahihi yaliyoko ndani ya Bible. Maana yake sisi tunaishi kutokana na Biblia. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni njema na namshukuru Mungu kwa sababu ametenda vema sana. Kwa hiyo kila jambo la leo ni zuri na linafurahisha na namshukuru Mungu kwa hilo.